Tume ya Utumishi wa Mahakama imeanzishwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977.
Karibu katika mwendelezo mwingine wa vipindi maalum vya Tume ya Utumishi wa Mahakama. Kumbuka tu ni kuelekea Siku ya Sheria nchini Februari 3, ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa akiyafunga maadhimisho haya ya Wiki ya Sheria. Tukiwa katika mabanda haya ya wadau mbalimbali, taasisi na idara, tumeona tuweze kujikita hapa katika tume hii kuweza kuifahamu zaidi na kuelewa majukumu yake na nini inatekeleza. Enzieli Mtei, yeye naibu katibu tume kutoka Tume ya Utumishi wa Mahakama, amekuwa hapa tangu siku ya kwanza, atatupa mrejesho wa kile ambacho kinaendelea kufanyika. Kwanza hongereni kuja kwenye kilele hiki.
Asante sana.
Nini tangu siku ya kwanza mpaka leo?
Ndugu mtangazaji, kama ulivyosema, tuko hapa kama ambavyo wapo wadau wengine wa mahakama kwa ajili ya kutoa elimu wananchi waweze kuifahamu tume, wafahamu majukumu yake. Tume ya Utumishi wa Mahakama ni tume iliyoundwa na katiba ibara ya 112 na muundo wake inaundwa na makamishna sita. Mwenyekiti wake ni Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania na wapo wajumbe wawili wanaingia kwa mujibu wa nafasi zao, mmoja wao akiwa mwanasheria mkuu wa serikali na jaji kiongozi. Lakini wako wajumbe watatu wanateuliwa na Mheshimiwa Rais, na wajumbe hawa watatu mmoja wao ni miongoni mwa majaji wa Mahakama ya Rufani, na hawa wanahudumu kwa kipindi cha miaka 3. Lakini kiutendaji tuna katibu wa tume, na kwa mujibu wa sheria mtendaji mkuu wa mahakama ndiye katibu wa tume, na katibu anao wasaidizi wake. Tuna manaibu wawili, mmoja anahusika na masuala ya ajira na uteuzi, ndio mimi mwenyewe, lakini yuko naibu mwingine anahusika na masuala ya maadili kwa watumishi wa mahakama. Kwa hiyo tume imepewa majukumu yake na katiba. Jukumu la kwanza, inamshauri Mheshimiwa Rais kuhusu uteuzi wa jaji kiongozi na majaji wa Mahakama Kuu. Lakini pia tume inamshauri Rais kuhusu uteuzi wa watendaji wa ngazi ya juu wa mahakama, akiwemo mtendaji mkuu wa mahakama, msajili mkuu, msajili wa mahakama ya rufani na msajili wa Mahakama Kuu. Lakini tume ndio mamlaka ya ajira ya watumishi wote wa mahakama, na ni tume ndio mamlaka ya nidhamu kwa watumishi wote wa mahakama. Pia tume inamshauri Mheshimiwa Rais kuhusu maslahi na mishahara kwa watumishi wa mahakama. Nikirejea kwenye jukumu la usimamizi wa maadili, kama mnavyofahamu kwamba mahakama zimetapakaa nchi nzima. Kwa hiyo sheria imeruhusu kuwepo kwa kamati za maadili kwenye ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya, na hizi ni mahususi kwa ajili ya kuangalia maadili ya mahakimu, maafisa mahakama. Kwenye ngazi ya mkoa kuna kamati ngazi ya mkoa ambayo inaongozwa na mkuu wa mkoa, na kamati hii inahusika na mahakimu wanaoketi kwenye mahakama ya wilaya na mahakama kuu. Kwa hiyo mwananchi yote mwenye malalamiko dhidi ya hakimu aliyeko kwenye ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa anawasilisha malalamiko yake kwenye hii kamati. Na ipo kamati ya wilaya. Hii kamati inahusika na mahakimu wanaohudumu kwenye mahakama za mwanzo. Kwa hiyo mwananchi mwenye malalamiko ya ukiukaji wa maadili dhidi ya hakimu aliyeko kwenye mahakama ya mwanzo anawasilisha malalamiko kwenye kamati ya wilaya, na malalamiko haya yanawasilishwa kwa maandishi. Sasa tuko kuelimisha wananchi kwa sababu ipo hali inajitokeza kwamba mwananchi amekwenda mahakamani hakuridhika na uamuzi wa shauri lake. Sasa badala ya kukata rufaa kwenye ngazi ya juu ya mahakama, analeta malalamiko kwenye kamati au kwenye tume. Kwa hiyo tunataka kuwaelimisha wananchi kwamba yale malalamiko yanayoshughulikiwa na tume au kamati zile za maadili ni malalamiko yanayohusu tu ukiukaji wa maadili dhidi ya hakimu. Yale ya kisheria, kushindwa kesi na nini, tunawashauri wakate rufaa. Lakini tume kwa sasa nimeeleza kwamba tume ni mamlaka ya ajira. Sasa hivi mchakato wa ajira tunaofanya kupitia mfumo, kwamba tunatangaza kupitia mfumo, wanaomba wanaleta applications kupitia mfumo, na hata interview wanafanya kupitia mfumo. Kwa hiyo mtu akiomba kazi akisha kuwa shortlisted kufanya interview, yani pale pale anakofanya ile interview, pale pale anapata matokeo yake, na yale matokeo ndio yanatuwezesha sisi kuchagua watu wa kwenda kwenye hatua inayofuata.
Na hii imerahisisha na kuondoa mtizamo kwamba labda kuna upendeleo na nini. Kwa hiyo mfumo unasaisha. Na njia nyingine sasa hivi, huko nyuma tulikuwa tukifanya interviews tunaita watu wote Dar es Salaam kuja kufanya interview, lakini sasa hivi kila mtu anafanya interview usaili kule aliko. Kwa hiyo imewarahisishia na kuwapunguzia gharama na ufanisi pia umekuwepo.
Mafanikio makubwa sana. Asante. Naam, nadhani mwananchi sasa uelewa kuhusiana na jukumu la msingi la Tume ya Utumishi wa Mahakama inaanza kukua, na zaidi ni wewe kuweza kufika katika viwanja hivi vya Nyerere Square kuweza kujipatia elimu na taarifa mbalimbali. Kumbuka tu tume hii kama alivyozungumza Enzeli Mtei, naibu katibu wa tume hii ya utumishi wa mahakama, inaanzia ngazi ya kata, wilaya hadi mkoa. Huko kama kuna malalamiko, kuna kero mbalimbali kuhusiana hasa na masuala ya maadili kwa watumishi, yani wale wa mahakimu, basi mchakato unaanzia huko huko. Wananchi waendelee kuwa na taarifa muhimu za kuhakikisha kwamba wanafuata utaratibu. Mimi ni Godfrey Kusolwa, Ndalini Media, popote tunakufikia. Asante mheshimiwa.
Asante sana, karibu sana.
Asante. Shukrani.
Tume ya Utumishi wa Mahakama imeanzishwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 na sheria ya usimamizi wa mahakama ya mwaka 2011. Tume ya Utumishi wa Mahakama ndiyo inashughulika na masuala.